Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibia Zuchu azua mjadala mkubwa huko mitandaoni na wengi wao wamekuwa wakimpongeza sana kwa kitu ambacho alichoweza kukifanya, kwa sababu ni wachache wanamkubali sana Zuchu yeye kuweza kumvumilia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii tumeweza kuona ni namna gani ambavyo alivyoweza kupambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika maisha yake. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba mara zote watu mmekuwa mkinidhihaki na kuniona mimi kama simpendi bwana mkubwa Diamond Platnumz na nimekuwa pia namsumbua sana katika masuala mazima ya yeye kuweza kujipatia riziki, lakini kitu ambacho msichokijua ni kwamba mimi ni mmoja kati ya wanawake ambao mara zote natamani kuweza kumuona mume wangu akifanikiwa katika maisha na natamani kuweza kuona akipiga hatua kubwa sana katika maisha yake, lakini pia ifike kipindi watu muanze kuelewa ni namna gani ambavyo natamani kuweza kumuona mume wangu akifanikiwa kwenye kupambana, na wengi wao wamekuwa wakinizungumzia vibaya na kuonekana kama mimi sio mtu mwema na sio mtu muhimu katika maisha yake, lakini msichokijua ni kwamba mimi ni mwanamke mwema na pia natamani sana kuweza kuona mume wangu akifanikiwa, lakini hizi mambo ambazo mmekuwa mkizileta mara zote kiukweli zinavunjisha, zinakatisha tamaa na zinakatisha watu wengine moyo, kwani kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea katika maisha yangu. Mara zote nilitamani kuweza kusolve pale ambapo nilipoweza kuteleza, lakini naona kuna vitu ambavyo mara zote watu wamekuwa wakiniattack na kuniona kama mimi sio mtu muhimu sana katika maisha yao. Lakini leo hii nataka niwaambie na niwajulishe kwa hiki, kwa sababu mmekuwa mkiniongelea vibaya na kunifanya nijisikie vibaya. Hili jambo limekuwa likiniumiza sana na mara zote nimekuwa nikizungumza haya kila wakati, na leo hii nimeweza kutambua ni mtu gani ambaye atakuwa sahihi katika maisha yangu na ni mtu gani ambaye hayuko sahihi katika maisha yangu. Hivyo sina budi kuweza kueleza haya yote ambayo yanayoendelea, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha yangu na natamani kuweza kujua mengi zaidi, ila ninaamini kwenye hiki kinachoendelea Mungu atasimama upande wangu na atanionyeshea njia juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, maana watu wamekuwa wakiniataki pasipokuwa na sababu za msingi wa aina yoyote. Mimi kama binadamu huwa nakasirika na kuchukizwa, bali natakiwa kuweza kujua kwamba nina mapenzi ya dhati na bwana mkubwa Diamond Platnumz na natamani kuweza kumuona akifika mbali zaidi katika maisha yake yote kiujumla. Bwana, mimi nikusii, kama ndo mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.